Mtazamaji wa Kala TV, kwa mujibu wa gazeti la Champion Jumamosi Septemba 18 mwaka huu, mabosi wa Yanga wamepania kuiona timu yao inasonga mbele kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo habari mpya ni kuwa matajiri wa timu hiyo wameongeza dau la milioni 500 kwa ajili ya kupata matokeo mbele ya RiversUnited. Awali, kabla ya kuwekwa kwa dau hilo, tayari nyota wa kikosi hicho waliahidiwa kitita cha bilioni 1 na mdhamini wa timu hiyo GSM kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi hiyo. Yanga wameondoka Dar es Salaam siku ya jana kuelekea nchini Nigeria kwa usafiri wa ndege binafsi ya Air Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya RiversUnited utakaopigwa kesho Jumapili. Yanga kwenye mechi hiyo wanahitaji kupata matokeo ya mabao 2-0 kwa ajili ya kufufua ndoto za kutinga hatua inayofuata baada ya kupoteza mechi yao ya kwanza Dar es Salaam kwa bao 1-0. Kwa mujibu wa taarifa, uongozi wa juu wa GSM umethibitisha baada ya viongozi wa juu kwa kushirikiana na mdhamini kampuni ya GSM ambao waliahidi kitita cha bilioni 1 endapo wakishinda mchezo wa ugenini, na wale viongozi waliopo kwenye kamati mbalimbali wameongeza dau la milioni 500 na kufanya ahadi hiyo kufikia bilioni 1.5 kwa mchezo huo mmoja. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela yeye amekiri kuwepo kwa mipango hiyo ya kutoa dau la hamasa kwa ajili ya wachezaji na benchi zima la ufundi. Mimi naitwa Lombano The Complex Kalachori Fido Dido, nimekusogezea story hiyo kuwahusu Yanga. Ili usipitwe na taarifa zozote za kimichezo kimataifa, kitaifa, basi tafadhali subscribe channel yetu Kala TV, kisha turn on notification ili usipitwe na video yoyote ambayo tutaipakia kwenye channel yetu. Asante kutazama.